Sisi kwa hii nani unashirikisha kwa kuangalia tu na unasuia mgogoro yote sije kuleta mgogoro yote kwenye sesi la serikali.
Mgogoro wa ardhi uliodumu zaidi ya miaka 20 katika kijiji cha Kimotorok kilichopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara dhidi ya pori la akiba la Mkungunero na hifadhi ya taifa ya Tarangire wazua kizungumkuti baada ya wanakijiji kugawanyika, wengine wakidai uwekwaji wa alama za mipaka kutenganisha maeneo hayo si shirikishi na kandamizi, huku wengine wakidai ni shirikishi. Wakizungumza katika maeneo tofauti katika kijiji hicho, wanaeleza utofauti huo.
Hapa tuna hofu ya maisha kwa sababu sisi ni wakazi wa hapa kwa muda mrefu. Mimi nimezaliwa hapa, nimekuwa kiongozi hapa, nimesomea hapa, mpaka sasa hivi bado niko hapa. Na kwa sasa hivi naambiwa hapa ni hifadhi. Na inashangaza kwamba ni hifadhi kwa sababu sijawahi kusikia. Na sisi hatukatai hifadhi kwa sababu sisi ni wapenda wanyama wa pori. Kwa kweli naweza mimi kusema tangia mimi nimezaliwa na umri huu nilio sasa hivi sijawahi kula nyama ya porini. Na ni ajabu sasa hivi naambiwa hapa mnahama kwa sababu tumekaa hapa kwa muda mrefu sana na tumeshakuwa wenyeji wa hapa, na ndio maana tunaililia serikali yetu inayoongozwa na mama wetu Samia kwamba sisi tunahamishwa bure.
Na tuna mashaka na tuna wasiwasi mkubwa kwa hali tulionao kwamba wakuu wetu wa nchi hawajui kinachoendelea, akiwemo rais, waziri mkuu, makamu wa rais. Wanaotuma kwa ajili ya kutekeleza wajibu wa wananchi kwa hali walionao hawamfikishii ipasavyo, na ndio maana tuko kwenye hali hii.
Ile tamko la rais yametamkia kwamba sisi wananchi unapewa ekari 4773, lakini hiyo eneo haijatolewa kwenye hifadhi ya Tarangire. Hiyo eneo imekuja kutolewa kwenye ardhi ya kijiji. Na unashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi iliyofanya, kwa sababu hii ni kutatua mgogoro ya ardhi ya kijiji na Tarangire. Zile maraba ambayo amesema unapewa kilomita maraba 4700 sijui na pointi ngapi, ni kweli imeona.
Afisa mkuu wa wanyamapori anayeshughulika kitengo cha utatuzi wa migogoro ya maeneo yaliyohifadhiwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Bwana Pillage Kauzeni, na mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Tarangire Beatrice Kesi wanaeleza hatua stahiki zilizochukuliwa na serikali juu ya mgogoro huo.
Lakini katika yale maamuzi ya eneo hili liliamriwa kwamba kwa sababu ya kujali wananchi, kuna eneo ambalo tayari wananchi walikuwa wanalitumia, na tukaona ili tusiendelee kuwa na mgogoro, basi ni vizuri basi tukajali angalau hata hayo mamlaka, amini hizo shughuli za kijamii, na ndio maana wana eneo hili tumeweza kumega kama walivyokuwa wameagiza baraza la mawaziri. Kwa hiyo kwa maana nyingine vijiji vinafaidika.
Na kimsingi utatuzi huu wa mgogoro kwa sasa utakuwa ni suluhisho kubwa kabisa, kwa sababu mgogoro huu umedumu kwa zaidi sasa ya miaka 20. Ni mgogoro wa muda mrefu ambao pia umechelewesha maendeleo ya wananchi huku, lakini pia na shughuli za uhifadhi na shughuli za utalii katika upande huu wa kusini mwa hifadhi ya taifa Tarangire.
Hifadhi ya Taifa ya Tarangire ilianzishwa mnamo mwaka 1970 ikiwa na ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 2850, ambapo kati ya hizo kilomita 17.77 sawa na ekari 4392 zilitolewa kwa wananchi wa kijiji cha Kimotorok kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.